Mstari mahali ambako kako kwenye hii katiba kanakoelezea kwa nini bei ya maharage ni sawa na bei ya nyama. Hako kamstari kanasema hivi, kana kutunga sheria za maswala ya fedha, sheria za kodi na tozo na unyang'anyi mwingine ambao serikali huwa inaufanya kwa kuuvika vazi la sheria ili uonekane ni halali. Hako kamstari ka kwenye katiba kanasema hivi, bunge halitajadili hoja au mswada au jambo lolote lihusu fedha mpaka jambo hilo liwe limepata ridhaa ya rais na kuwasilishwa bungeni na waziri. Sasa mbona mnazomea? Kwa hiyo tunapaswa tujue tatizo ni nini. Tatizo ni katiba. Katiba ya Tanzania hii imempa rais, na haya maneno ni maneno ya Julius Kambarage Nyerere, sio ya Tundu Lissu. Mwalimu akihojiwa na gazeti la Observer la Uingereza mwaka 67 na baadaye akihojiwa na BBC mwaka 78, alisema hivi kuhusu mamlaka ya rais, kuhusu mamlaka yake. Alisema, kwa mujibu wa katiba na sheria za Tanzania, mimi rais nina mamlaka ya kuwa dikteta. Ni maneno ya Nyerere. Mimi nilimuita Magufuli dikteta uchwara, watu wapiga kelele, oh, oh, oh. Nyerere alisema ana mamlaka ya kuwa dikteta mwaka 78 na mwaka 67 kabla ya hapo. Rais wa nchi hii ni Mungu. Ndio maana hawa maprofesa wale kina Kabudi sijui nini, anasema mheshimiwa Mungu, mnafikiri ulimi umeteleza? Ndivyo wanavyofikiria. Kwa sababu kwa nchi yetu rais ni kila kitu. Ndiye anayewapa watu vyeo na kuwashusha vyeo. Kila mtu anayeweza kukusumbua wewe amepata mamlaka yake kwa rais. Awe jaji anayekufunga bure au hakimu, awe mwendesha mashtaka anayekufungulia kesi za uongo, awe mwenyekiti wa tume ya uchaguzi anayeiba uchaguzi. Hatuna rais aliyechaguliwa, by the way. Hatuna rais aliye. Rais akichaguliwa, matokeo yake huwa yanatangazwa kwenye gazeti la serikali. Kila jimbo amepata kura ngapi. Ya yule bwana wa Zanzibar anaitwa nani? Yule mwana Mwinyi yule. Sio Jecha. Hussein Mwinyi. Hussein Mwinyi, matokeo yake ya kila jimbo yapo. Yametangazwa kwenye. Ya Kikwete 2010 yapo. Ya Magufuli 2015 yapo. Ya wabunge yapo, jimbo kwa jimbo. Ya madiwani yapo Tanzania nzima, kata kwa kata. Matokeo pekee ambayo hayapo ni ya Magufuli. Mimi natembea na manyaraka kwa sababu najua kuna mambo mengi kwenye makaratasi haya. Magufuli wanasema alishinda sijui milioni ngapi. Uliza Temeke alipata ngapi, hawawezi wakakwambia. Pwani alipata ngapi, hawawezi wakasema.
Chato alipata ngapi? Hawawezi wakasema, kwa sababu walitangaza tu ameshinda. Sasa mwenyekiti anayetangaza hivyo, anayetangaza kitu ambacho ukimuuliza zionyeshe zimepatikanaje hizo hesabu, hana jibu, ni mteule wa rais. Mkurugenzi wa uchaguzi mteule wa rais, wasimamizi wa uchaguzi wote wa majimbo wateule wa rais, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mkuu wa usalama wa taifa, mkuu wa polisi, DCI, nani, waziri, naibu waziri, kila yeyote anayeweza kukuvuruga wewe ni mteule wa rais. Ndio maana kwa miaka 5, miaka 7 sio 5, tumekatazwa kufanya mikutano ya hadhara, wakati sheria inasema ni halali kwa chama cha siasa kufanya mikutano ya hadhara na maandamano na kupewa ulinzi wa polisi. Lakini tumekatazwa miaka 7 kwa sababu Mungu wao amekataza. Ukiwauliza mapolisi wanasema neno la rais ni amri. Kwa akikwambia ua mama yako unaua, sio? Sasa nilikuwa nasema ndugu zangu, nazungumza maisha magumu, hayo mengine ni ya ni rasharasha. Rais ana mamlaka hayo niliyoyasema ya kuamua bando liwe shilingi ngapi. Msimlalamikie Mwigulu Nchemba. Mwigulu Nchemba ni karani tu. Anayeamua kwa mujibu wa katiba hii, anayetoa ridhaa ni rais. Ndio maana mkipiga kelele sana, anakuja anasema kwa sababu nawapenda sana nimeondoa tozo. Alafu anataka muamini kwamba hizi tozo zililetwa na Mwigulu Nchemba. Katiba inasema bunge haliwezi likajadili chochote cha tozo mpaka kimepata ridhaa ya rais na kimewasilishwa bungeni na waziri. Kwa hiyo ni Samia Suluhu Hassan, ni rais ndiye anayetupatia shida hizi, na ni rais kwa sababu, sio kwa sababu Samia Suluhu Hassan ana roho mbaya, ni kwa sababu katiba imempa mamlaka ya kuamua atutozeje kodi, atumieje pesa zetu. Kwa sababu ya mamlaka hayo ya rais, tumekuwa na marais wezi. Kama kuna mtu anafikiri nasema vibaya, akasome kitabu cha Mkapa, Maisha Yangu. Mkapa kakiri kwa maandishi, waliiba dola milioni 100 mwaka 2005 ili wapate hela za kampeni za CCM. Iko kwenye kitabu cha Mkapa. Na mnakumbuka yale mabilioni yaliyotolewa Benki Kuu kwa Sandarusi kwa mujibu wa Mheshimiwa Zitto Kabwe, yale ya Tegeta Escrow ya Kikwete. Kwa sababu rais ni Mungu wa Tanzania, tumekuwa na marais wezi. Anayebisha nimesema asome kitabu cha Mkapa na atuambie nani aliyeruhusu mabilioni ya Tegeta Escrow yakaibiwa. Sisi tulionyeshwa karatasi bungeni inasema ya mtu anaitwa nani yule bwana alikuwa katibu wa rais, Prosper Mbena, akapewa ubunge, ni mbunge nasikia wa wale ubunge wa Magufuli wa. Anasema hela hizi zitoke kwa sababu Mheshimiwa Rais ameelekeza hivi. Mheshimiwa Rais manake Kikwete.
Sasa ndugu zangu, hayo maneno kwamba rais ndio anayeamua mambo ya kodi yote na tozo na kadhalika, tumetoka nayo mbali sana. Tumetoka nayo in fact tangu mwaka 1926 tulipopata bunge la kwanza la Tanganyika, bunge lile la Legco. Hayo maneno kwamba rais ana mamlaka, hakuna kitakachoenda bungeni bila kwanza cha fedha, bila kupata ridhaa ya rais, ilitokea kwenye hiyo katiba ya kwanza ya Tanganyika iliyoleta bunge la Legco mwaka 1926. Ni maneno yalikuwa yanasema, hakukuwa na rais wakati huo, alikuwa governor. Kwa mwaka 62 wakati tunapata rais, Nyerere na watu wake penye governor wakaondoa wakaweka rais. Wamekuwa na mamlaka ya kutoza kodi aliyokuwa nayo governor wa kikoloni. Matokeo yake ni haya: kila unachonunua dukani kina tozo lukuki. Kila kilichotengenezwa kwenye viwanda vya humu nchini au kilichoagizwa nje ya nchi au kilicholimwa kwenye mashamba yetu hakifiki Tandika, ndio penye soko la nafaka, sio? Hakifiki Tandika bila tozo, na anayeamua ni rais. Kwa hiyo kama kweli mmechoka maisha magumu, jibu ni katiba mpya. Haitakuwa katiba mpya isipomnyang'anya rais mamlaka haya, na ni mengi, ni mengi ajabu. Ardhi hii, ardhi mliosimama hapa, hii ardhi ambayo tuko hapa na ardhi nyingine yoyote ya nchi hii, sheria ya ardhi inasema ni mali ya umma, ile inashikiliwa na rais kwa niaba yetu. Sasa msiojua sheria nitawaambieni. Sheria inaposema mtu anashikilia mali yako in trust, maana yake ni kwamba anaweza kuiuza. In fact, hana tofauti kubwa na mmiliki wa hiyo mali. Kwa sheria inaposema rais anashikilia ardhi ya Tanzania in trust for Tanzanian people, anaweza kuiuza. Sheria inaposema rais anashikilia mali asili za Tanzania zote, maji, wanyama, nini, in trust, maana yake ni mali yake, anaweza kuuza. Na nani asiyejua kwamba wamekuwa wanauza? Ukienda Imarate sasa hivi, Sharjah wamefungua shamba la wanyama, zoo. Zoo mahali ambapo wanakusanya wanyama mbalimbali. Sharjah wamefungua the biggest zoo in the world. Ina miti zaidi ya 100,000 kutoka Afrika. Ina wanyama zaidi ya 50,000 kutoka Afrika. Mnafahamu wale hao wanyama wanatoka wapi? Kuna biashara kubwa inafanyika Loliondo kwa zaidi ya karibu miaka 30. Ilianza na Mwinyi, ikapokelewa na Mkapa, Kikwete akaiendeleza, Magufuli ajifanya mtetezi wa wanyonge akaifumbia macho, na Samia amesema Wamasai na waondoke kabisa, ili Waarabu wa Imarate wahamishe wanyama wapeleke kwao. Unafikiri wakipeleka wanyama kwao watalii wataenda wapi? Ya rais kwa mujibu